Kuna msemo wa Waswahili unaosema mbea sio muongo na mbea wala si mtu mbaya, lakini mbea ni yule mtu ambaye yeye huwa anazifikisha taarifa sehemu husika kabla ya muda ambao ulipangwa kufikishwa kutimia. Yaani yeye huwa anaziwaisha taarifa hizo kabla ya wakati wake. Hicho ndicho ambacho kimetokea kwa Wolper Stylish, right? Tunafahamu hivi sasa ametoka kututambulishia bwana mtoto wake wa pili, mtoto wake pamoja na Rich Mitindo. Lakini habari hizo za Wolper kuwa na mtoto huyo wa pili zilikuwepo kitambo sana, yani wambea walikuwa wameshazifikisha karibu siku 40 nyuma. So inaweza ikakushangaza kidogo, kumbe Wolper alimficha mtoto huyo, na siku ya jana ndo siku ambayo Wolper akaamua kumweka hadharani huyo mtoto bwana. Lakini mtoto, niamini mimi, mtoto alizaliwa kitambo sana, ila Wolper alimficha na kufanya siri. So hii inaweza ikawa pia ni kama ambavyo ipo kwa Nandy right now, kwa sababu kwa Nandy tayari watu wengi wanafahamu kwamba Nandy amejifungua mtoto wa kike, lakini Nandy kama Nandy amekuwa anawaka kinoma kwenye mitandao ya kijamii akidai kwamba wasemaji wa familia mmekuwa wengi na nini. Lakini ni hivyo bwana, kuhusiana na Nandy ambazo zinasambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba amejifungua mtoto wa kike, right bana. Sasa unataka kujua kwa Wolper ilikuwaje kuwaje? Hebu subscribe kwanza channel hii right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stori zote za burudani. The Third TV, kazi yetu ni kuhakikisha tunakujuza kuhusiana na taarifa zote za burudani. Okay, basi mchongo ulianzia kwa Mange Kimambi bwana. Mange ni moja kati ya wambea ambao walitoa taarifa za Wolper kujifungua mtoto wa kike kitambo sana. Ni kama hivi sasa ambavyo Mange tayari amekwisha toa taarifa za Nandy kujifungua mtoto wa kike, au sio? Yeah, ni mule mule tu. So Mange bwana, long time alishasemaga kwamba Wolper ana mtoto wa kike, na mpaka hivi sasa ni tayari umeshapita mwezi bana tangu Mange Kimambi aseme issue hiyo. So leo hii Mange amekuja kukumbushia tu, hivi mnakumbuka niliwaambia? So ukitaka kujua kwamba alichokisema Mange ni kweli, hii ni kutokana na post ya hivi karibuni ambayo Wolper ameitupia pale katika Instagram yake. Wolper bana ameposti picha yake na huyo mtoto, na ukitazama picha video, ukitazama video hii utagundua kwamba mtoto anaonekana ni wa muda mrefu aise, anaonekana tayari ameshatimiza mpaka mwezi huyu, hata nywele zimeshakaa vizuri bwana. Lakini pia caption aliyoiandika Wolper hii ndio ambayo inatuweka clear kabisa, yani inatuweka wazi kabisa kwamba Wolper alishajifunguaga tangu mwezi uliopita huko bwana. Wolper kaandika, malkia wa baba yake na mama yake katoka kanisani siku ya 40 yake, kiss you queen. Queen kavalishwa na yaya, kamtagi hapo mtu ambaye amemvalisha queen wake. Bana, mambo ndo iko hivyo. So unaweza ukajionea mwenyewe ambacho kakiandika Wolper kwamba malkia ametoka kanisani siku ya 40 yake. Sijui kama unanielewa, yani 40 yake. So ukweli ni kwamba Wolper hivi sasa mtoto wake ana siku 40, kwa hiyo amemtambulisha mtoto katika 40 yake. Aliamua mwenyewe tu kuweka huo mchongo private, so hakutaka mtu ajue. Basi unajua wachawi ni wengi. Ama nawe pia unaweza ukatupa comment yako. Hivi unahisi ni kwa nini Wolper aliamua kumficha mtoto wake mpaka aje kumtambulisha siku ya 40? Ama kwako unahisi ni sawa ama amezingua? Okay. Bwana, mambo ndio iko hivyo. Lakini hebu tupite kwanza na comment za waja kwenye hiyo post ya Wolper, kwa sababu wengi sana wameshangaa, yani kawachanganya watu wengi sana kwamba hivi kumbe wewe Wolper ulikuwa umejifungua afu umekaa kimya tu na nini, una siri wewe mwanamke. Sasa ngoja nikusomee comment za baadhi ya mashabiki zake Wolper pamoja na washikaji zake, au sio? Alianza Rosary bwana. Rosary yeye kaandika, congrats mchaga wangu, God bless you princess always. Right, huyo ni Rosary. Okay, Auntie Ezekiel akaandika raha. Bwana. Yes, huyo ni Auntie Ezekiel. Okay, sasa kuna wale ambao wameshtushwa na mchongo wa Wolper kuficha mtoto bwana.
Huyu kaandika tuwe tunawaamini wa Mbeya basi hata kama ni dakika moja, maana watu walipinga mjue nyie. Hili comment nikasema hongera kwa kujifungua, sema nilifokewa ni comment mimi, na nilijua mkiona amepost kitumbo mjue kadhaa. Haya, mtaweka wapi sura zenu eh? Kama makopo ya uji. Hongera mwaya. So kuna baadhi ya watu ambao walishaanza kusema long time kama nilivyokuambia, na wakapigwa spana yani wakazinguliwa sana kwamba hebu acheni kuwa vierere kwa kuyasemea maisha ya watu, lakini kumbe ukweli ulikuwa ni kwamba Wolper alikwisha kujifungua kweli, au sio? Mwingine huyu anasema nikajua wajana, kumbe 40. Hongera sana, noma. So bado watu wanashtushwa na namna ambavyo Wolper amewasurprise. Mwingine anasema Wolper una siri wewe, Mungu akukuzie wanao maidia. Yes, na by the way pia hata kwa wewe ukitazama zile jumbe ambazo Wolper amezipost kupitia Instagram yake, I mean posti zake za leo pamoja na jana zile za kumcongratulate mama yake mzazi pamoja na mpenzi wake, unaweza ukahisi maybe hii michongo inaendana na kwamba mtoto amejifungua leo au jana bwana, lakini kumbe mtoto ana siku 40, lakini hakutaka kuwapa congratulations hao watu ambao walihusika kwa kiasi kikubwa kumsaidia, hakutaka kuwa congratulate public, lakini ameamua kuja kuwapa congratulations baada ya siku 40 na baada ya kumuonesha mtoto hadharani, japo pia bado ameendelea kuwa na siri kwa sababu hata hivi sasa sura ya mtoto hatuifahamu. Wolper hajatuonesha sura ya mtoto bwana. Wambea hatujaiona sura ya mtoto, so hatuwezi kuzungumzia sana kuhusiana na kama mtoto ni beautiful ama ni nini, lakini mtoto ni malaika, so si tunajua mtoto ni mtoto bwana. Congratulations Wolper. Bwana, kuna mbea mwingine huyu anasema do Wolper wewe wenzio tukajua ndio umetuletea mrembo jana tu, kumbe na 40 tayari hutaki wakwe wewe. Hongera sana, hiyo Vodafasta nzuri sana tulopitia tunafurahia. Bwana, yeah, hizo ni comments. Huyu naye katika comment yake kazungumzia Vodafasta. Sasa sijui Vodafasta hapo yeye kamaanisha nini, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakiulizana huko katika vijiwe vya kidigitali kwamba hivi yule Pascali si bado mdogo jamani, Wolper mbona kama kampandanisha? So unaweza ukahusianisha na comment ya Vodafasta alafu ukapata jibu fulani hapo, lakini mambo ndo iko hivyo bana. Huko katika mitandao ya kijamii right now kumechangamka, huku macho na masikio yakielekezwa kwa Wolper Stylish na Rich Mitindo wakiwa hivi sasa wametuletea mtoto wa kike, au sio? Yao bana, mimi naitwa Charles Skills. Hii ni The Third TV na haya ni mastori ambayo huwa kila siku yanadondoka hapa The Third TV. Hebu subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Interviews na wasanii pia huwa zinadondoka hapa kila siku. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new video.